Bila shaka uko vyema kabisa popote ulipo, unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Mimi nakusalimia, amani iwe na wewe popote ulipo. Assalamu alaikum. Natumai kila kitu kiko sawa, na mimi nimekuja tuzungumze mambo mawili matatu. Ya, usishangae leo nimetupia uzi wa Gaza. Yes, huu ni uzi wa Gaza. Nimekuja tuzungumze mambo yanayoendelea hasa Mashariki ya Kati. Yes, mimi ni mzee wa Mashariki ya Kati tu, kwa hiyo tuzungumze masuala ya Mashariki ya Kati, lakini kuna masuala yanaendelea sasa hivi kule Brussels. Watu wa Ulaya, NATO na Marekani wanazungumza kuhusu usitishaji wa vita hasa kule Ukraini. Nalifanyia kazi hili swala, nitalileta kwa kina na nitaleta mchango wangu binafsi umekaaje kwenye hili swala la usitishaji wa vita ambao naona kama Trump sasa ameamua iwe, yani ameshupalia huu usitishaji utokee. Nitalizungumzia kwa kina, lakini sasa tuzungumze masuala yanayoendelea Mashariki ya Kati. Tumeona awamu ya sita ya ubadilishanaji mateka Israeli Hamas ikiendelea, na imeendelea kwa Hamas kuachia mateka watatu ambao wote wana dual citizen, yani wana uraia pacha, yani wana uraia wa nchi zaidi. Mmoja ni Mmarekani Muisraeli, mmoja ni Mrusi Muisraeli na mmoja ni Muargentina Muisraeli. Wala huwezi kushangaa kuwa hii imekaaje. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi Israeli watu wana dual, na ndio maana unaona wakati wa vurugu kubwa, vita nilivyochanganya hapa, wengi waliondoka wakarudi hasa kwenye nchi yao, na wengi pia wanatumikia kile kinaitwa military reserve. Ukisikia ile kitu kinaitwa military reserve ya Israeli, kiasi kikubwa ni askari kutoka nje, sio wa kwake, ni askari ambao wametoka nje. Wengine wanatoka kabisa ni askari kutoka kwenye nchi fulani, yani wanakuja hapa kama military reserve, yani wanakuwa kwa sababu tuna dual, yani askari wanatoka kwenye nchi yao kuja kulinda nchi yao, baada ya kulinda nchi yao wanarudi kwenye nchi zao. Sio, umenielewa? Ndio mara kadhaa inakuwa hivyo. Kwa hiyo raia watatu wa Israeli wameachiliwa na kikafatiwa kuachiliwa wa Palestina 369. Hii ni awamu ya sita ya utoaji wa mateka wa pande zote, wakiwemo mateka 33 ambao walikuwa wanatumikia vifungo vya muda mrefu gerezani, wakiwemo mateka 333 ambao wamekwenda Gaza. Hawa walizuiliwa siku ya kwanza ya Oktoba 7 baada ya mashambulizi kuanza, ndio walizuiliwa Israeli, kwa sababu si wote watu wa Gaza walikuwa wanafahamu Oktoba 7 kuna tukio gani litatokea. Kwa hiyo kuna wengine waliamka asubuhi kama kawaida wakawa wamekwenda kazini, lakini kuna wengine ambao huwa wanafanya kazi za shifti, walikuwa kwenye shifti za usiku na bado hawajarudi upande wa pili. Kwa hiyo ndio ikapelekea kuwa Israeli ikawakamata wote na kuwaweka gerezani. Inatajwa ya zaidi ya watu 50,000 wa Gaza walikuwa wakifanya kazi tofauti tofauti ndani ya Israeli. Kwa hiyo wengi walizuiliwa wakati huo na baadhi waliokuwa hawajaenda, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo 333 wamerejea Gaza. Kwa hiyo hii imeenda kuondoa kile kitu ambacho unaweza kusema kilichokuwa kinazungumzwa, alichokuwa nakisema Trump kuwa hatutaki tena mateka wa watatu, hatutaki wa nne, hatutaki watano, tunataka mateka wote waliobaki. Kwenye idadi ya mateka wote waliobaki wanaonekana wako juu ya 70 na kitu, kama 78 kwa ile namba. Sasa Trump alikuwa anasema tunawataka wote mara hii, hatutaki mateka, mwachie. Kwa hiyo kitendo cha kuachia hao mateka na Israel kwenda kuachia, maana yake kuwa kilikuwa kinatoa ishara kuwa makubaliano yanaendelea, yani makubaliano yanaendelea na hayajavunjika. Ndio jibu liko hivyo kuwa hayajavunjika na yanaendelea. Bado naendelea kusimamia pale pale nilipoambia kuwa vita ya Gaza ilikuwa imefika mwisho. Vita imefika mwisho, licha ya kuwa kuna kila sababu inatafutwa, yani Israeli hasa washirika wa right wings, yani washirika wa mrengo wa kulia wanatafuta kila sababu itokee waweze kuvunja haya makubaliano. Wakiyavunja haya makubaliano watakuwa na nafasi nzuri ya kurudi kwenye vita kama vile wanavyotaka kutimiza malengo yao, kwa sababu kwa sasa hivi nje ya kurudi kwenye vita kuna ile ya Trump kuwa watu wa Gaza waondoke. Kwa hiyo wanaiona kama ni fursa kuwa wanataka wampe njia Trump kuwa sasa tunawatoaje, inabidi tuwatoe tu kwa staili ambayo Itakuja ya vita ili tupate fursa ya kuwatoa, kwa sababu Trump anataka kuwatoa. Lakini niliwahi kuambia kuwa mpango wa kuwatoa watu wa Gaza Trump umekuja ghafla, haukuwa kwenye hesabu, na ndio maana unaona kuwa mawazo hayo yamekuja tayari, mkataba umeshachukuliwa wa pande zote mbili na mateka tayari wameshaanza kutoka. Kama lingekuwa ni wazo la muda mrefu, basi hili wazo lingekuwa kwenye makubaliano na wangeliongeza kwenye kifungu cha makubaliano, yani lazima lingekuwepo, lakini unaona kuwa halikuwepo kwenye makubaliano kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja ghafla. Hata baadhi ya wafanyakazi wa White House waliohojiwa kuhusu swala la Trump alivyoongea mara ya kwanza, wengi walisema imekuwa surprise kwetu, hatukujua kama kuna hilo swala litatokea. Kwa hiyo wengi wanahisi kuwa hilo ndio limekuwa hivyo. Sasa watu 363 waliachiliwa wa Palestina ambao nimekueleza, wengine walienda West Bank, lakini wengi zaidi walienda kule Gaza. Sorry. Hili ni swala moja. Nimetaka kuzungumza swala la pili la mvutano unaoendelea hivi sasa kati ya serikali ya Iran na serikali mpya ya Lebanon. Kumekuwa na mvutano wa vuta ni kuvute kwa pande hizi mbili. Unakumbuka kuwa Irani ilikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya serikali ya Lebanoni kabla ya kudondoka utawala wa Bashar al-Assad, kabla ya kuuawa Hassan Nasrallah, kabla ya nini vyote, kuwa nguvu ya Hizbullah ilikuwa ni kubwa ndani ya Lebanoni. Kwa hiyo Irani ushawishi wake ulikuwa mkubwa, na ndio maana niliwahi kuambia kuwa Irani ilikuwa na control miji mitano Mashariki ya Kati, kuanzia kwake Tehran, Baghdad Iraq, Beirut Lebanoni, Damashki Syria na mji mkuu wa Sanaa Yemen. Alikuwa akicontrol hiyo miji yote, ilikuwa ni ushawishi wa Irani, na ndio maana kuna wakati nikawaambia kuwa ukipima uwezo wa ukubwa, basi utaona kuwa Irani ndio anaiongoza Middle East, yani Mashariki ya Kati ilikuwa kwenye mikono ya Iran kwa kiwango kikubwa. Lakini wakati Syria ilivyodondoka, niliwaambia kuwa Irani anaenda kupoteza miji mikuu miwili. Kwa hiyo ni kama Irani anapoteza nguvu yake juu ya 30%. Nililizungumza hili, niliwaambia Irani anapoteza ushawishi wake kwa 30%, na ndio ilivyotokea kuwa alipoteza Beirut, kaipoteza Damashki. Kwa hiyo kapoteza miji mikuu miwili, Damascus pamoja na Beirut. Kwa hiyo ni kama vile nguvu imepotea. Lakini wakati anachaguliwa Rais Jenerali Aoun, mnakumbuka niliwaambia pigo jingine kwa Hizbullah na Iran, kwa sababu Aoun hakuwa chaguo la Hizbullah. Lakini Hizbullah waliamua kukaa kimya, wakasema ngoja tuangalie itakuwaje, kuwa wacha tuache itavyokuwa. Ilikuwa ni chaguo la Westin. Lakini Westin nini walichokuwa nakitaka? Alivyokuja kuchaguliwa waziri mkuu Nawaf Salam, nikasema pigo la pili kwa Hizbullah. Sasa kwenye kuunda serikali, Marekani kwa kiwango kikubwa imetaka Hizbullah itengwe kwenye serikali, yani isishirikishwe, licha ya kuwa hii serikali mpya iliyojengwa mawaziri watano wana uhusiano moja kwa moja na Hizbullah, kwa sababu mawaziri pia wana uhusiano moja kwa moja na chama cha Kishia cha Lebanoni cha Amal Movement. Amal Movement wana uhusiano wa karibu na Hizbullah, hasa kutoka kwa spika wa bunge Nabih Berri, ambaye kwa utaratibu wa nchi ya Lebanoni spika lazima atokane na Shia. Sasa Shia ni Nabih Berri na waziri mkuu lazima atokane na Suni ambaye sasa ni Nawaf Salam kutoka aliyekuwa Najib Mikati, lakini aliwahi kuwa Rafik Hariri, aliwahi kuwa Saad Hariri, amekuwepo. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini rais anakuwa ni Mkristo Maronite ambaye hivi sasa ni Aoun, kutoka Michel Aoun, Joseph Aoun. Sasa sio ndugu hawa, ieleweke. So juzi kukatokea maandamano makubwa ndani ya Beirut. Sababu kubwa ilikuwa serikali ya Lebanoni ilizuia ndege ya kiraia ya Irani kutua, yani Irani alinyimwa njia ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rafik Hariri pale Beirut, na Lebanoni haikutoa sababu kwa nini imezuia ndege ya Irani ya kiraia. Lakini kabla ya kuzuia Beiruti, tayari Israel ilikuwa imekwisha andika kuwa hairuhusu ndege ya Irani kutua Beiruti kwa sababu ndege za kibinafsi za Irani zinakuja kuleta fedha kwa Hizbullah. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hasira ikawapanda watu wa Lebanoni ambao pia ni wafuasi wa Hizbullah kuona kuwa sasa nchi imeshapokonywa, yani kuwa tena haiko kwenye mikono yao, kwa sababu ushawishi wa Tel Aviv unaamua mambo ya ndani ya nchi yao. Yani hivi sasa Israel inaendesha miji mingine miwili, Sasa inaendesha Beirut, inaendesha Damascus, kwa sababu unajua Israel imechukua ardhi kwa Syria na imechukua ardhi kubwa kuzidi hata inayoikalia West Bank. Kwa sasa inachukua eneo kubwa zaidi kuliko hata inayolikalia upande wa Palestina kule West Bank. Sasa Israel inafanya ushawishi wake hivi sasa ndani ya Beirut. Kwa hiyo yakatokea maandamano makubwa ambayo yalipelekea hata wahudumu wa Umoja wa Mataifa kujeruhiwa kwa kile ambacho raia wa Lebanoni baadhi ambao wanaunga mkono Hizbullah wanashinikiza serikali yao sasa kuwa tumerudi kwenye utumwa wa kushikiliwa tena kwenye mikono na makucha ya Israeli, kwa sababu sasa tunapokea amri kutoka Israeli. Awali tulikuwa hatuwezi kupokea kwa sababu awali Israeli alikuwa hana amri yoyote ndani ya Lebanoni pamoja na Syria, alikuwa hawezi. Alikuwa anaweza kupeleka maoni yake Jordan na kupeleka Misri, lakini alikuwa hawezi. Kwa hiyo hivi sasa unaweza kuangalia kuwa majirani zake wote mipaka anayopakana nayo Israeli anatoa amri, kwa sababu tayari ushawishi wa Hizbullah umeshuka na kiasi kikubwa wameitoa serikalini, na hili ni kwa sababu kwa mwitikio wa watu wa Lebanon. Niliwaambia, nimeshawahi kuwahadithia masuala ya Lebanon ya ndani, kupendwa kwa Hizbullah, kusalitiwa, kuchukiwa, nimewahi kuhadithia kwa kiwango kikubwa. Nimewahi kuambia kuhusu kudondoka uchumi wa Lebanoni na sababu na matamanio ya watu wa Lebanoni, nimewahi kuambia ni ipi. Nimewahi kuambia kuhusu masuala ya Syria, niliwahi kuzungumza kuhusu Bashar al-Assad na watu wa Syria wanamuonaje na watu wa Syria wana matamanio gani. Yote haya nimewahi kuyazungumza kwa kina sana. Sasa watu ambao wanaunga mkono hivi sasa Hizbullah, kwa hiyo walifanya maandamano Alhamisi, wamefanya Ijumaa, wanaendelea Jumamosi, maandamano makubwa ya kutaka kuwa kwa nini ndege za Irani ya raia izuiliwe, kwa sababu kuna raia wa Lebanoni wako Irani wanatakiwa kurejea Beiruti, na kwa nini wazuiliwe? Sasa hapo ndio kwenye mtifuano. Wakati huo huo, Iran imeishutumu serikali mpya ya Lebanoni kwa kuchukua amri kutoka kwa Israeli na kuzuia ndege za Irani kutua Beirut. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni hicho. Na kinachoendelea sio kizuri sana, kwa sababu kuna kitu kimoja nitakwambia. Mark my word, vitu vyangu ambavyo huwa naviongea we vishikilie, halafu we jipe muda, kuna wakati vikifika vinatokea. Hizbullah hawakupoteza nguvu, hilo unatakiwa ulijue. Hizbullah hawakupoteza nguvu. Hizbullah walichopoteza ni ushawishi wa kisiasa, uungaji mkono wa umma ndio walichopoteza, na walipoteza viongozi wao waliouawa kwenye mashambulizi, lakini sio kuwa Hizbullah wamepoteza nguvu, kwa sababu Hizbullah hawajafa kwa kiwango hicho. Silaha wanazo, watu wanao, uwezo wanao. Sasa jinsi Lebanoni inavyotaka kujijenga, yani serikali ya Lebanoni inavyotaka kujijenga kwa hivi sasa, inavyotaka kuwa kwa Hizbullah. Hizbullah watapoona kuna tishio kabisa la kutufuta, watanyanyua kucha zao. Yani paka unamfungia chumbani halafu unataka upigane naye, atageuka chui. Ndio itavyokuja. Na kwa sasa, kwa sababu kuna shinikizo kubwa sana linatoka mfano kwa Marekani na washirika wa Magharibi kuwa lazima muitenge, lazima muitenge Hizbullah. Yani shinikizo hilo linalotokea Lebanoni ndio shinikizo linalofanyika Syria pia. Ni lazima washirika wote wa Irani watengwe, yani kuwa hamna uhusiano, yani mkate kila kitu, hakuna uhusiano. Kwa hiyo hilo linafanyika kwa nafasi yake. Sasa pale Hizbullah watahisi kuna tishio la kuwa sasa tunaenda kumalizika, watanyanyua kucha zao na nchi itavurugika. Ufahamu kuwa Lebanoni hawana jeshi lenye uwezo wa kupambana na Hizbullah. Niliwaambia wakati huo kuwa wakati kupitia kwa Ufaransa walikuwa wanajenga jeshi la Lebanoni kwa ajili ya kuja kupambana na Hizbullah, kwa ajili ya kuja kupambana na Hizbullah, kuwa litapata msaada kutoka kwa Israel, kwa Marekani, kwa Ulaya, wote walipata msaada kwa ajili ya kupambana na Hizbullah kwa hivi sasa. Kwa hiyo Hizbullah sasa hivi wanatazama upepo umekaaje. Upepo hauko upande wao kwa hivi sasa, na ndio maana kunaona kuwa kuna vitu wanaviachia, waone kama vinapita au wanavifanya vile kama hawaoni, lakini watarudi, hawajaisha, wapo na wana nguvu. Kwa hiyo hili swala ni la muda, muda utakuja kutupa majibu. Nimetaka kuja kuzungumza haya mambo mawili tu yaliyotokea Mashariki ya Kati. Asanteni.